Huyu jamaa ni daktari na alisafiri kutoka huko Scotland mpaka Uganda ili tu kujitolea kufanya matibabu kwa watoto, lakini huku mwamba akakutana na Idi Amin Dada. Idi Amin akamkubali sana mjomba kiasi cha kwamba akamfanya kuwa personal daktari wake.
You are British.
I'm Scottish.
Scottish? Why didn't you say so?
Ila huko mjomba akajisahau baada ya kuwa karibu na Idi Amin, mwamba akaruka na moja wake Idi Amin Dada. Unajua nini kilimpata? Na tunamfahamu vizuri kabisa Idi Amin Dada ni nani.
I have to go home now.
You cannot.
Sasa hii ni movie tu ambayo inaitwa The Last King of Scotland. Inaeleza story ya kweli kabisa inamhusu mjomba. Jina lake anaitwa Nicholas. Hivyo fanya kukaa chini itazame na kuhakikishia lazima utaenjoy. Na hii ni short interview ya kumfahamu vizuri Dule Kid ni nani. Hivyo stay tuned. Jina langu halisi mimi naitwa Baraka Charles Dule, ila jina langu la kutafutia ugali ndio najiita Dule Kid. Ana degree ya journalism. First of all, kabla sijaanza kufanya recap za movie nilikuwa nafanya matangazo, na wakati nafanya matangazo pia nilijihusisha na kufanya review za Tekila. Mzigo ukawa mzito sana, nilikuwa na hii sitaweza hii. Sasa wakati najitafuta tena kwenye angle nyingine, nikamwona mtu ambaye anaitwa Rahul, nikamwona na Snash. Rahul alikuwa anafanya recap au simulizi za movie, lakini Snash alikuwa anafanya review za movie. Kwa nilipenda sana kitu ambacho anakifanya Rahul. Pia nilikuwa natazama wazungu ambao wanafanya recap za movie, ndio maana ukinizingatia wakati naanza kufanya hizi recap, nilikuwa nafanya recap za kizungu. Although matatizo yalikuwa mengi sana, ila tulikuwa tunapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo Rahul ni mmoja kati ya watu ambao wa kwanza kabisa kwanza kufanya recap hapa Bongo kwa mimi. Labda kuna watu ambao nilikuwa siwafahamu walikuwa wanafanya, ila Rahul mimi nilikuwa namfahamu peke yake. Almost miaka minne mitatu fulani hivi. La kwanza kabisa kama nilivyokuambia, mtu alikuwa ni mmoja ambaye ni Rahul. Rahul mwenyewe alikuwa anafanya sio kama ile serious kwamba hii kitu kwamba inabidi tuifanye ipasue sehemu fulani. Yeye alikuwa anahisi alikuwa anafanya for love. Ila mimi nilivyokuja nikafanya YouTube pia nikaona impact kama tunapokea vidola dola fulani hivi. Kwa hiyo juhudi nikaongeza pale, nikazidi kupasua. Na ndio maana watu wengi sana wanaweza wakahisi kwamba mimi ndio nilianzisha, kwa sababu nilikuwa naachia mawe sana kule YouTube kabla hawajaja watu wengine wote ambao sasa hivi unawaona. Kwa hiyo kujibu swali lako nasema kwamba kilichosababisha nikapasua zaidi ni wingi wa kazi, kwa zile kazi ziliwafikia watu wengi zaidi. Ushauri wa kwanza nisishauri kama motivational speaker. Nishauri kama Dule Kid ambaye anashauri vijana ambao wanataka waanze kufanya recap. Kwa hiyo la msingi kabisa, anza leo. Ukihisi kama unaweza kufanya recap za movie, anza leo. Cha pili ni kwamba ukiingia kwenye tasnia ya kufanya simulizi za movie, basi make sure unajituma sana, unajifunza sana. Pia kwenye content zako basi usidanganye watu, usiweke thumbnail ambazo hazipo ndani ya movie. Pia usiandike kichwa cha habari ambacho hakipo ndani ya movie. Mtu akiingia akiangalia pale dakika ya kwanza mpaka sekunde tu 30 anagundua huyu jamaa alichokisema humu ndani hamna kitu. Kwa hiyo anachana naye, kwa huwezi kukua. Watu watakuwa na bullshit tu. Yep. Kufungua YouTube channel ni bure kabisa, kama unavyofungua Instagram, kama unavyofungua Twitter au X, kama unavyofungua TikTok, Facebook, vile vile hamna gharama yote. Cha msingi tu unatakiwa na email. Hili swali nimeulizwa sana. Iko hivi, mimi nilikuwa namiliki channel tatu. Nilikuwa na channel moja ambayo inaitwa Movie kwa Kiswahili, Movies Headquarter na Black Recap. Black Recap nilifungua special kwa ajili ya kufanya simulizi za movie za Tanzania, ambako sasa uendeshaji ukawa ni mgumu sana kwenye kuziendesha channel zote tatu mtu mmoja. Na pia ukiwachukua watu ufanye nao kazi pia wanakuwa hapo serious sana kama ambavyo wewe unakuwa. Kwa hiyo cha msingi nikakiwaza kwamba hii Black Recap acha niiuze. Kwa hiyo nilipata mteja nikamuuzia hiyo channel ya Black Recap. Ile channel ya Black Recap ilikuwa imelinkiwa na channel zangu nyingine zote kwenye AdSense. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizo channel mmiliki wake ni mmoja ambaye ndio ile AdSense. Kwa hiyo jamaa alivyochukua hizi channel akaenda kuposti maudhui yake, na ubaya akawa anaiba maudhui ya watu. Kwa mwisho wa siku jamaa akachezeshewa strike kule tatu, channel zake zikashuka na hizi zangu zikashuka. Na niwasanue kidogo content creators ambao wanaifuatilia hii interview. Kama una channel zako ambazo umezilink kwenye AdSense moja na zote zinaendeshwa na watu tofauti tofauti, pia zina maudhui tofauti tofauti, ni risk sana, kwa sababu YouTube wana utaratibu, wanachukulia channel zote ambazo zipo linked kivyovyote vile, either kwenye AdSense au zinatumia email moja, ni za mtu mmoja. Kwa akifanya kosa yeyote, basi channel zote zinashuka. System yao iko hivyo. Na pia ukishuka, wanakuwa kama wamekutoa kwenye utaratibu wao wa YouTube kabisa, ni kwamba wewe hauruhusiwi tena kufungua YouTube. Kwa akija ukigundua kama umefungua sehemu nyingine tena YouTube kwa email nyingine, lakini jina lile lile, wanaweza Kamata ukashuka tena. Kwa system ndio ipo hivyo, na kilichotokea ndio hicho, link AdSense na multiple channels. Sasa nashukuru sana wale wote ambao wananifuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Najua hii itakuwa ni surprise kwa sababu watu wengi sana wanasikia sauti au mfahamu kabisa Dully Kid nani. Na wale ambao bado hamja subscribe pale YouTube, natumia Movies Headquarter, pia natumia Movie kwa Kiswahili. Pale Instagram natumia Dully Kid, TikTok pia natumia Dully Kid. Kwa hiyo ungana na mimi kwenye kila platform ili uenjoy madude, kwa sababu sasa hivi nakuja kivingine kabisa. Najua hii itawashtua. Mpaka hapa mimi sina la ziada, tukutane kwenye simulizi zingine.